Karibuni tena katika story ya Ras Kadjole. Tulikuwa na Steven Seagal pamoja na Ras Kadjole kuelezea jinsi ya kung'oka meno, lakini Steven Seagal bwana, ukimpa kamera anamwaga moto yani mpaka kiasi cha kwamba anaweza wakajisahau hapa. Na kuna wadau wengine wataambia bwana, ungemwacha mwage moto tu, lakini muda ni mchache ambao tunarekodi na tuko sehemu ambapo tunahitaji mwanga pia. Kwa hiyo tuko na Ras Kadjole. Ras Kadjole, tuendelee pale ambapo tulipoishia, tulipomkabidhi bosi bastola na kuikagua.
Ndipo bastola yake.
Baada hapo next tuendelee.
Basi siku ile alivyonigongea,
Yeah.
manake alikuja kunichunguza kwamba huyu mtu alitoka au alikwenda sehemu. Basi alipokuja ni kumkabidhi bastola yake kuangalia ile 6 round ndani ina risasi sita zote kamili.
Kamili.
Akaichukua. Kuchukua, bosi vipi? Akaambia, it's all right man. All right, no problem Abdul, no problem. Ambia okay. Akaenda zake ndani. Akapeleka ile zana yake. Ni siku ile ilikuwa ni asubuhi. Akapeleka zana yake ndani. Akarudi sasa kwa mipango ya kazi, tutakwenda vipi, kwa sababu ile siku ilikuwa ni Ijumaa. Ile siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi. Mimi tayari unga wangu nao, manake nilikwenda kuufuata kule usiku ule. Nao unga wangu ule. Nilikuwa kama na kota zangu kama 15. Hela yangu yote nilikwenda siku ile nikainunulia kota za unga, nikarudi. Sasa ile Jumamosi asubuhi mimi nikashughulika shughulika na mambo ya pale ndani pale. Sometime nachukua fagio na weka sawa yadi mule maeneo mengine nini, yani fungulia kondoo wale wakenda zao kwenye maeneo yao kula nini, nikaingia store mule safisha safisha nini. Akatoka tena ndani akanifuata kule nje kuja kuniangalia huyu mtu ana shughuli gani. Anakuta mimi nimeshika fagio na ikaeka sawa. Abdul, yeah, it's good, it's good man. You mustn't sit without to do nothing. Yani usikae bila kufanya chochote kile.
Kazi.
Yani hapa wewe uko nyumbani yani. Ukikaa wewe jaribu kufanya chochote kile kilichokuwa kizuri. Nikamwambia okay Mr. Jalal. Basi nafanya shughuli zangu zile. Akaingia ndani tena akatoka akaja zake huku chochoroni huku nyuma anakopenda kuja kukaa kule.
Kuvuta bangi.
Vile vile kweli nikamkuta tena. Sasa hata siku moja sijawahi kumkuta ile sehemu anatoa ganja. Lakini ile siku sasa alipokuja kule nyuma, mimi sasa ndo kule kule ikawa nafagia fagia. Ndo nikamuona sasa anatoa ile bangi, ananyonga mwenyewe. Mimi namwangalia kwa mbali tu. Akatulia chini. Anavuta. Kavuta. Akaamka pale. Akaenda zake ndani. Mimi nikafanya shughuli zangu na kwenda saa 2 sijui saa 3. Au sio bwana? Mimi nafanya shughuli zangu, mara akarudi tena huko ana mtoto wake kambeba sasa, mtoto mdogo yani. Kambeba yule mtoto wake, akaja akamweka sehemu kuna viji majani, akamweka pale chini pale.
Chini.
Mara namuona yule Mr. Jalali bwana analia, machozi yanamtoka. Kila nikimwangalia kamweka mtoto chini, machozi yanamtoka. Sema najiuliza sasa kwenye moyo, huyu mtu mzima analia nini huyu? Analia nini eh?
Haya nini?
Nikamsogelea nikamwambia, Mr. Jalal, why you crying? Anaambia Abdul, to living with a wife you must not be clever. If you want to, kama unataka unaishi na mwanamke usijifanye mjanja, inabidi uwe mjinga tu, kila kitu wewe uwe mjinga ndio utaishi naye. Lakini ukijijaribu kujifanya mjanja kitu kidogo tu huishi naye. Naambia sasa kwa nini walie Mr. Jalal? Mke wangu anaamua anafanya kitu anachotaka kufanya yeye. Juzi kulikuwa na hela kibao sizioni, sijui kaiba kenda kawasaidia huko ndugu zake shule, yani kaamua afanye yeye anayotaka yeye, mimi mambo yangu sikuyafanya. Machozi yanamtoka kweli. Nikaona da kweli mpaka anafikia mwanaume hivi analia kweli yani. Nikamuuliza sasa kwa nini? Nikamwambia Mkeo tayari mna watoto nini, chochote atakachofanya labda atakuwa anawafanyia watoto. Ananiambia sio kwa ajili ya watoto wangu tena, Abdul usiongee hivyo. Yeye anaamua kufanya huko, anafanya, anajua yeye anachofanya. Sio nikaona huyu haya, ngoja twende, itakuja kuwaje sijui huko mbele, wacha niishi naye basi. Nikamwacha pale afanye, kakaa na mtoto wake, akatoa tena bangi nyingine anavuta. Naona huyu mjomba huyu hizi bangi anazovuta huyu kweli ana akili timamu. Nikasema iko siku mimi nitakuja kuangalia kama kweli huyu jamaa ana akili timamu au hana akili timamu. Basi ile Jumamosi nimekaa naye pale mpaka jioni, au sio bwana? Niko pale pale nyumbani, tumeingia ndani kwangu mle, nikafanya mpango wangu wa kula nini, nikatoka, yeye akaingia ndani kwake huko. Sasa kuingia ndani kwake huko nasikia makelele ndani. Ya makelele, mimi nazunguka nyuma ya nyumba tunafagia fagia kwenye michochoro, ndani makelele ya nguvu. Basi yale makelele, mara ndani mule nasikia bunduki inalia. Be be be. Sema bwana, ile bunduki inalia alafu ukawa kuko mle ndani.
Chini. Ukajiuliza sasa kamuua au kauliwa?
Najiuliza sasa huyu humu ndani nini kilichoendelea? Mimi sasa naingiwa na pressure mimi. Sema nazunguka sasa kule kwenye nyumba kule. Kugonga siwezi kugonga kwa bosi wangu, na hata siku moja haja anambia mimi nigonge kwenye mlango wake. Hata siku hii moja sijawahi kugonga pale.
Moja.
Nasema da, humu ndani inakuwaje? Mimi nikarudi zangu nikawa nimefungua mlango wa chumba changu. Nimekaa pale kwenye kizingiti cha mlango kama pale nje, yani nimekaa hivi. Naangalia kule kwenye mlango wake wa uani, nyumba kubwa ile.
Mm.
Nimetulia pale. Bwana, hapa itakuwa nini kilichotokea? Mara nasikia ndani huko wanaongea sasa na mkewe, wanasafisha, wanaongea kikaladi, wanatukanana. Wanasafisha safisha. Kumbe yule sasa ile safisha safisha, kumbe mle ndani kulikuwa na kama hivi wewe ulikuwa na paka, au sio eh?
Mm.
Kumbe kuna paka mmoja mzuri alikuwa wa yule mwanamke yule.
Mama. Mm.
Sasa ni na yeye yani ile kumuuzi yule mwanamume, kumuuzi yule mwanamke, akampiga risasi yule paka yule mzuri.
Paka.
Ndio hapo kaa kuko kimya yani. Yaani kama yule mfano namuonyesha mimi huyu namemuua na wewe pia nitaweza kaja nikakuua.
Kakuua.
Nikaona da, naona yule mzee atoa yule mama yule atoa yule paka huko alia eh. Kamlotoa kama pale nje yule paka. Kumwangalia hivi yule paka mzuri ana magoya. Anambia, Abdul, you see your boss? You got a crazy boss, Abdul. Anambia eti mimi na bosi kichaa. Kumcheki yule paka, mimi nikamchukua yule paka nikamweka sehemu. Kankatulia. Kakaa ndani ile Jumamosi, au sio? Akutoka nje. Jumapili hajatoka nje, sijamuona nje.
Abdul Jalali.
Yule Jalali yule, yule bosi wangu yule. Jumatatu ndo namuona anatoka mle ndani anakwenda na watoto wake shule asubuhi.
Eh.
Jumatatu ndo namuona anatoka na watoto wake asubuhi anawapeleka shule. Mimi na yeye tumesalimiana kwa mbali tu. Salamu alaykum, alaykum salam. Huyo kwenye gari yake anakwenda zake. Karudi ndani, mimi nikawa nimetulia. Toa toa ng'ombe wale, farasi, kondoo, toa toa shamba wakenda zao kwenye majani huko wanakula, na nawatolea pia majani mengine ya store yale makavu ya nawawekea kule.
Shamba. Mm. Mm.
Sema mzee, mimi huyu inakuwaje katika kuishi naye huyu mzee?
Mm.
Ona Sheikh Seif huyo.
Mm.
Basi kenda kapeleka watoto wake Jumatatu ile, karudi.
Mm.
Kurudi sasa sijui ilikuwaje. Mimi mwenyewe nilikuja kule kwenye kile kidogo kile, kulikuwa na bangi kidogo, nikaichukua ile bangi nikaimaliza.
Mm. Kisado ile.
Ile Yani ilikuwa imebakia kidogo, yani imeisha sasa, nikachota kidogo nikawa nimeimaliza. Kuja yeye anataka bangi mule, naangalia hakuna
Bangi.
Babu Sefu hapo tuli, yani hapo paliwaka moto.
Hapo lazima kiwake hapo.
Moto. Abdul, you finish my ganja. Why you finish all my ganja? Naambia I didn't take. No, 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 no. Don't make me stupid. Naona imewaka kelele ile eneo lote lile.
Taka bangi bwana, umemalize.
Nataka bangi, bangi hamna, nimemaliza. Nasema unaambia nikaingia ndani nika nimetulia ndani. Unaambia kaja huko huko ndani huko.
Chumbani.
Kafungua mlango kaingia. Ajua eti atanikuta mimi navuta nini?
Bangi.
Bangi. Kuingia ndani anikuta mimi nimekaa na nimetulia. Abdul, all the ganja you finish. Bastard. Fuck off.
Stupid.
Yeah, fuck off. Cough. Ananiambia nguruwe wewe sijui nini da. Naona kweli leo nimekanyaga kwa bosi huyu.
Leo
Huyu kweli mke ananiambia bosi huyu bosi kichaa.
chizi. Eh.
Hapo hapo unaambiwa kaondoka, kaingia ndani ya gari, kawasha BMW yake.
Eh.
Huyo katoka. Mimi sijui kenda wapi.
Kenda wapi?
Mimi nimekaa mle mle ndani naona da.
Sasa Abdul, leo bangi umekuta kidogo, kwani umemalize bangi ya bosi?
Mimi nina kiu na mimi ya kuvuta bangi.
Eh?
Mimi nina kiu. Yes, tajiri bwana yeye nenda atanunua tena kisadolini kibao yote anavuta yeye. Umeona bwana? Sasa kenda zake huko. Kwenda sasa akarudi tena na bangi nyingine, kidoo chengine kibao. Alafu na mimi sasa akaniletea na mimi ya kwangu.
Eh?
Akaniambia, Abdul, don't touch my ganja. This is yours. If you finish, don't touch my. Akabadilisha lile chimbo sasa, akavitoa pale, akaingiza store kule anakoweka michele kule.
Eh.
Akatafuta kigunia cha mchele akakitia kile kisadolini katika kigunia cha mchele mle ndani.
Wale mwana.
Mimi sinamuona harakati zake.
Eh.
Sasa alipoingia store kule mimi nikawa namchungulia kwenye kidirisha.
Eh.
Namuona huyo atia kwenye gunia cha mchele akafunika mule. Mimi nikarudi zangu ndani.
Eh.
Kurudi ndani akanifuata tena kule kule ndani. Abdul, don't touch my ganja again.
Eh.
If you touch my ganja, I will shoot like I shoot the cat.
The cat.
I will shoot and you. Unaona? Huyu kaladi huyu.
Leo hapa.
Nikamwambia, okay, thanks Mr. Boss to bring me the nice da. Thanks man. Thanks ya kak man, kak thanks. Anamwambia asante, anaambia asante ya mavi hiyo. Sitaki asante ya mavi mimi. Naona ndugu yangu huyu nimeakanyaga kwa huyu bosi huyu. Basi ukaingia zake ndani, unaambiwa katengeneza, kaichukua kibao nayo akaenda nayo ndani kwake. Kuna mimi nikaingia ndani kwangu katengeneza bangi. Sasa siku ya Jumatatu ile nimekwenda mpaka jioni.
Eh.
Sasa ile jioni ananiona mimi nimekaa kimya. Kila akizunguka hivi ananiona mimi sichangamki kuongea na kila akija karibu yangu mimi naondoka, labda naenda kule naangalia kondoo kwa kule sasa.
Naye.
Alafu ujue nyumba iko kubwa, eneo kubwa, alafu yeye yuko yeye na mtoto na watoto wake watatu. Hamna ndugu yani mtu mwingine. Sasa ile muda mimi ninapokaa ile kuongea ongea naye naona tunakuwa tunachangamka. Sasa naona mimi kila akija karibu yangu mimi sina tena habari naye.
Umpe ushirikiano yule.
Basi anazunguka ananiangalia. Akiniangalia mimi simwangalii, huyu na anatembea na naenda zangu. Sasa time za saa moja moja hivi akanifuata. Abdul, you know we are brothers. You are Muslim and me Muslim. We Muislam na mimi Muislam. Saa nyingine watu tunakoseana. Sasa kama mimi nimekukosea, usichukulie in deep bwana. Mi na wewe ndugu yangu, si tuko watu wawili tu na mke wangu watatu kwenye nyumba hii. Sasa usichukulie kama mimi nimekunyanyasa au nini. Nikamwambia I don't worry Mr. Jalal. Ujue si mimi mgeni hapa, sasa muda mwingine najisikia upweke kwa sababu nimetoka nchi mbali huko mpaka nimekuja hapa South Africa. Naambia okay, usijali bwana. Akatia mfukoni akanitia randi 200 200.
200.
Ananiambiaje, hii nakupa hii randi 200, nenda katafute cheri kule uondoe hasira. Yaani nenda katafute mwanamke huko ufanye mapenzi uondoe hasira, manake nakuona hapa wewe uko peke yako. Akanitia ile randi 200, kunitia randi 200. Da, mimi naona hapa niende wapi? Mimi sina kokwenda. Mimi mke wangu ni unga tu.
Na ndani nazo kete zangu. Basi nikatoka nikaenda kwenye kiji supermarket kimoja kinaitwa Spar, nikaenda nikanunua Peter Stuyvesant packet za sigara, nikarudi zangu mle ndani. Mimi nikikaa ndani mimi naunda tu bangi, nachukua unga wangu naweka kwenye foili, napeleka chesi, piga chesi, nachukua kokteli navuta, nimetulia tu ndani.
Mm.
Nikitoka kidogo nje naangalia angalia usalama upo, nimetulia.
Mm.
Hataki nitoke kwenda popote, yani kuondoka nje ya pale kwake.
Nyumbani.
Yani hataki kabisa.
Mm.
Unaona bwana? Sasa nasema huyu jamaa huyu nakuishi naye huyu inakuwaje?
Na Jumapili ukwenda kuna kwa jamaa kwenye nini, kwenye bastola Jumapili hii. Kwenye bastola kwa kupiga bastola.
Hii Jumapili hii iliyopita sikwenda kule kwenye Gani Club Sikwenda hii Jumapili.
Ukwenda Gun Club.
Si ndio tumepiga makelele alafu nikawa ndo ile kama kichwa kimechanganyikiwa, ikawa nimeingia kama sina furaha nini makelele yake yale.
Okay. Kimebasti ya Tuendelee.
Basi nikarudi zangu ndani, mimi natengeneza unga wangu, navuta unga wangu. Sasa kumbe yeye mimi natengeneza unga ule, yeye kumbe akaja kwenye dirisha ile kimya kimya, au sio bwana?
Okay.
Akachukua mti.
Kidogo hapo. Sorry, akachukua mti. Siga, ongea na huyu jamaa ametupromise atatuletea mic. Hebu naomba ongea naye kwenye simu hapo alafu utanirudishia. Ongea naye.
Okay, tayari.
Tuendelee, tuendelee.
Halo.
Naona bwana.
Ongea nje huko.
Sasa ile
Siga.
ikawa ile Jumapili, ile Jumatatu sasa ndo kaja na mtoto wake nini, au sio bwana? Sasa kawa mimi nimekaa home tu natengeneza bangi yangu, nikawa navuta mle ndani. Sasa yeye kumbe alikuja kwa dirishani akachukua mti. Unajua wana ile minazi kitamli,
Mfahamishe aje nyumbani.
minazi kitamli, umeshaona bwana. Akachukua ule njiti ya ukuti akali ondoa pazia hivi chapa, akawa ananichungulia anafanya nini mle ndani.
Chungulia.
Chungulia mle ndani mimi, kumbe ndo mimi nimekaa peke yangu, ndo nimeweka unga ule napiga
Chesi.
mpaka nikamaliza, nikakunja kunja ile foili, nikalikunja kunja, nikaenda chooni, maanake nina kijichoo changu kule kule, nikatupa.
Kaflashi.
Kumbe mimi kaniona vile vitu vyote vile.
Da.
Usiku hiyo saa mbili mbili. Basi yeye hakuja ndani, mara mimi nikatoka nje kule, naangalia angalia nini usalama.
Sauti kidogo punguza, eh?
Naangalia angalia usalama, chungulia huku kwenye mabanda ya kondoo, na chungulia chungulia sehemu nyingine ziko salama. Yeye akatoka kule akaniangalia, huyu jamaa pale alikuwa anafanya nini? Hakupata ukweli kwamba pale mimi nilikuwa nini au kitu gani, yani hajui.
Picha kama yule ni unga.
Unajua South Africa wengi walikuwa hawajui unga.
Unga.
Unga umeanza kuingizwa South Africa na wabongo. Sasa yani siku ya ngapi yake natoka nje sasa asubuhi, kila akiniangalia kwenye uso hivi anataka kuniuliza, lakini mimi namwangalia naona kama kuna kitu anataka kunambia, lakini anashindwa. Mimi nayeyusha kufanya shughuli zangu. Hiyo sasa siku ya Jumanne hakukubali hiyo. Ilibidi aje aniulize, bwana, ile juzi usiku mimi nilikuchungulia nikawa nakuona ulikuwa unafanya nini pale? Ananiuliza sasa, mimi nilikuchungulia kwa dirishani nikawa nakuona unapeleka peleka hivi nini? Nikamwambia saa ngapi? Akaniambia ile usiku wewe. Nikamwambia mimi. Nikamwambia bwana, mimi na sisi kule kwetu Bongo kama nina mafua, au sio bwana? Sasa ile ni dawa fulani nilikuwa nimeiweka naivuta kwa pua ili kambaku sio ni sometime natokaga damu za pua. Akaniambia oh, okay. Kanikubalia, lakini unajua Maalim Seif, mtu anaweza kukubalia kitu alafu wewe ukajua kabisa huyu kanikubalia, lakini sivyo, hajakubali huyu, lakini kakubali tu ile kuitikia, lakini katika akili yake hajakubali.
Kwa muda ule tu. Hajakubali bado.
Basi siku ya Jumanne ile mimi nikamwambia bwana Mr. Jalal, mimi naenda kutembea Guguletu leo bwana, naenda kuona ndugu zangu.
Ndugu zangu.
Naambia, today you going Guguletu? Naambia eh. What the time you gonna coming back?
Kaambia ina 6 o'clock in afternoon. Okay, don't be late man. Usichelewe bwana. Usichelewe kabisa.